Lengo kuu ambalo lilituleta hapa katika uwanja.
Naam, karibu mtazamaji wa Spotika Online TV. Breaking news ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali mara baada ya kikosi hicho kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mengi yanayoendelea, wengi wakiwa wanazungumzia utata wa baadhi ya matukio yaliyotokea katika mchezo huo, hususan goli la pili lililofungwa naye John Raphael Bocco katika dakika ya 45 plus 1, karibu kabisa ya kuelekea kipindi cha mapumziko. Wengi wa watu wakisema lilipaswa kuwa offside kutokana na mazingira ambavyo goli hilo limetokea. Sasa Ahmed Ali yeye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka taarifa fupi kuhusiana na matukio hayo ambayo yametokea katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo ameanza kwa kuandika posti ya kwanza akimweka nyota wa kikosi hicho Saido Ntibazonkiza akiwa anashangilia na kuandika on top, yani wamefika kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni mara baada ya kikosi cha Simba kufikisha alama 12 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo sasa ndio wanakuwa vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa baada ya kupita mizunguko minne wakiwa wamefanikisha kusanya points hizo 12. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa ni klabu ya Simba pekee ndio klabu ambayo haijapoteza mchezo wowote ama haijadondosha alama yoyote. Imecheza michezo minne ikafanikiwa kushinda michezo minne, haijatoa sare mchezo hata mmoja wala haijapoteza mchezo hata mmoja, ikiwa imefunga magoli 12, lakini imefungwa mabao 3, hivyo wanafanya kuwa na goal difference ya 9. Lakini kwa upande wa Azam FC wao ndio wanakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo wakiwa wamekusanya points 10, wamecheza michezo minne, wameshinda michezo mitatu, wametoa sare mchezo mmoja na hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young African wao wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu na alama zao 9 mara baada ya kucheza michezo minne, wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo mitatu wakiwa hawana sare hata mchezo mmoja, lakini wamepoteza mchezo mmoja. Ikumbukwe wao walishuka uwanjani siku ya jana Jumatano, ambapo walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Ihefu. Young Africans wao wana mabao 12 huku pia wakiwa wamefungwa mabao 2, hivyo kufanya goal difference mpaka sasa kuwa nayo 10. Anayekamatia nafasi ya 4 na kufunga top 4 ni Mashujaa ambao wao wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wametoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, magoli 4 ya kufunga, magoli 1 la kufungwa, difference ni 3, wakiwa na alama 8 katika msimamo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Ahmed Ali hakuishia hapo kwa kuwaambia Young Africans ya kwamba wao ndio wako kileleni, lakini akaweka post nyingine ikimwonyesha John Raphael Bocco akiwa anashangilia bao lake hilo la pili na kuandika, sio tu ushindi, ni ushindi wa kihistoria. Kwa mara ya kwanza tunapata ushindi wa goli 3 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele au kutana na notification horn ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.